Welcome, ladies and gentlemen, in this program of PilauTV. Today I'm discussing about election. Election between the Jembe and Busara. Tonight, I'm not alone. I am a politician analyst. Welcome.
My name is Yusuf Mawaya. I come from Tegeta. I was once the Secretary General of the Superstar Generation. And today I'm here to analyze election. Jembe and Busara. My friends, Masoko, if you need to discuss in English, listen me please. I'm continue on the beginning and the end of this program, okay? You are not to use in English, in Swahili.
Samahani mzee, naomba tuzungumze lugha mama, lugha ya kitaifa inayoeleweka hata na mtoto mdogo. Mzee Yusufu Mawaya, karibu sana katika kipindi cha PilauTV. Uchaguzi kati ya Jembe na Busara, kura zinazidi kumiminika. Mpenzi mtazamaji, tumsikilize mgeni wetu ana lipi la kuzungumza kuhusu uchaguzi huu.
Sasa hapo tutaelewana. Unajua unapozungumza Kiingereza inabidi ujipange. Nataka niseme jambo moja. Katika uchaguzi huu ni uchaguzi mzuri wa amani, tena unaenda vizuri na kura kama mnavyoniambia kwamba zinaenda vizuri. Lakini mimi kwa maoni yangu nataka Busara atoke.
Sasa mzee, mbona umeenda mbali sana?
Kwanza naomba unisikilize. Busara atoke. Nina kila sababu za kusema Busara atoke. Kwanza yule mzee, unajua sisi wazee jamani, tumeshazeeka, tumeshachoka, eh? Watu wameshatusikia muda mrefu, kila siku ni sisi tu, ni wale wale, ni wale wale. Sasa watu wanataka tuwasikie na vijana nao tuwape nafasi.
Sawa mzee. Mpenzi mtazamaji, naomba tuachane na mzee Mawaya. Leo ni shida, bora hata wiki iliyopita kuliko today. Karibu bwana Bonde, tusikie una yapi usiku wa leo.
No. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida nimetulia sehemu moja, nazidi kupokea simu kadha wa kadha, zinaingia kwa wingi na message. Hebu tumsikilize huyu hapa, karibu.
Mchinja Busara sababu Busara ana pointi zenye maana. Jembe nampenda sana cause ana vituko sana sana sana. Jembe ndo mtu bwana, cheni.
No. Huyu mwingine pale anasemaje kuhusu uchaguzi?
Oh, naitwa Tariki kutoka Temeke, nazungumzia kuhusu Busara na Jembe. Busara anazingua kwa inabidi atoke kwa sababu mimi kijana simuelewi hata kimoja, lakini swala la Jembe yani londo mia mia, yani kamvipi sana.
Oh, Mungu wangu, amekatika hewani. Jaribu tena. Na mpenzi mtazamaji, wakati unapiga simu punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuelewana vizuri. Aha, haya, kutoka Kilimanjaro.
Mimi namkubali Jembe kwanza ni kijana mwenzangu na pia anaongea point nzuri sana na pia napenda sana swaga zake, so namkubali.
Nimemchagua Jembe kwa maana ananifurahisha.
No, nadhani mwasikia watu wenyewe wakizungumza. Kama una maoni zaidi, nani atoke kati ya Jembe au Busara, unaweza kutuandikia message kwenye WhatsApp. Namba yetu ni hiyo hapo ambayo inaonekana kwenye runinga yako. Vile vile kwenye kurasa zetu za Facebook, Twitter, PilauTV. Kwako tena Bwana Masoko.
Mpenzi mtazamaji, nina kila sababu za kubaki peke yangu na uwezo ninao. Hivyo naomba nimpishe suti ya brown atuletee mapochopocho na manjumati.
You heard? Karibu katika sinia la mapochopocho. Kumbe hata watu maarufu duniani nao wanaangalia pilau. Du! Inaita mzee mwenzangu. Kijana wangu, nilitaka nishangae kwa nini usinipigie simu siku zote. Du! Kumbe mzee unanijua hadi mimi. Wewe unaitwa Suti ya Brown, mzee wa ubuyu,
ama ubwabwa. Enzi zetu ama katika awamu yangu tulikuwa tunaita umbea.
E bwana mzee, ehe, una lipi la kusema?
Katika moja ya vipindi vyenu nimeona watu wawili ile siku walipokuwa wakizinguana na kila mmoja kujiita yeye superstar, hivyo wakashauri kwamba tuwapigie kura nani atoke kati ya Jembe au Busara.
Sawa mzee, maoni yako wewe, nani atoke?
Nina kila sababu za kusema Jembe atoke.
Kwa nini mzee?
Kwa sababu ni lofa na ni mpumbavu. Hawezi akatumia maneno ya kijiweni, maneno ya mtaani katika kipindi serious, kipindi ambacho kiko very very sensitive. Watu na akili zetu tunakaa tunakitizama, yeye anatuletea uhuni wake. Kwanza ninahisi yule mtoto anavuta bangi na nina kila sababu za kumtoa Jembe.
Mzee, samahani, lakini kuna hizi tafiti ambazo zimefanywa na Sof na wasioyaweza. We unasemaje kuhusu tafiti hizi?
Unapozungumzia tafiti unatakiwa utumie science. Sasa hawa hatuelewi wakina Jembe wametumia science hii.
Sasa mzee, wewe una sababu zipi za kumpa Busara?
Hakuna Mtanzania asiyefahamu na asiyetambua kwamba mimi nilikuwa chaguo la nani, na alinichagua akiwa na sababu, na mimi ni chaguo langu ni Busara, kwa sababu hana nukuu maneno ya mzee wetu. Na Busara akikaa katika iko kiti, ninaamini atatuletea pointi za msingi na watu wazima tutazidi kuelewa kipindi kina nini ndani yake. Hatutaki kuona wapuuzi tu, wajinga kabisa.
Sawa mzee, basi mzee, napenda nikutakie siku njema na pole kwa ubize na samahani kwa usumbufu.
Huu sio usumbufu. Ninamalizia kwa kusema Jembe ni mpumbavu na lofa, na sitompa kura yangu. Kura yangu inaenda kwa Busara, na Watanzania tuungane kumpigia kura Busara. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki PilauTV, Mungu ibariki ITV. Asanteni kwa kunisikiliza.
E bwana, ubuyu umefika mahala pake. Du! Haya, kama unataka kuwapigia kura kati ya Jembe au Busara, tumia namba za simu ambazo zipo katika runinga yako au tuandikie katika kurasa zetu za PilauTV na Twitter.
Asante Sutia Brown. Mpenzi mtazamaji, leo sina mengi ya kuzungumza, ninawaachia wagombea wenyewe wapate nafasi ya kueleza sera zao kati ya Jembe na Busara. Wakati ndio huu, karibuni.
Ai, makamanda, I miss you. Asa sikilizeni wakubwa. Kwanza wakubwa, shikamoni. Wadogo zangu marahaba. Makamanda, mambo vipi? Mzuka, Mkazuzu, Yere, ni aje? WhatsApp, oi, oi, nipe tano, nipe gwala. Jembe, tunakwenda na muda, bado upo kwenye salamu tu. Samahani, sunajua nimewamisi. Sasa sikilizeni, naomba kula zenu, mnipigie kula. Yaani mimi Jembe nikalia kiti tu. Mbona mtafurahi? Mimi nafumua yale yote waliyoyaficha, mimi naweka hadharani. Afu mimi nakuwa mgumu, mimi mbabe kama Mugabe. Safari hii nimejipanga, nikirudi tu sifanyi ajizi, tajituma ngangali ngangali, mtoto wa kiume. Mkinipa kula zenu, kipindi mtakipenda wenyewe. Kila siku mtakuwa mnataka mumuone Jembe. Kwa hiyo naomba kula zenu. Yule mzee ameshazeeka, umeelewa? Alafu yule mzee Mswahili Swahili, umeniona bwana? Kwa sababu gani? Usiku mimi nikilala na muota Busara tu. Busara analoga, ila atashindwa. Yule mzee sera zake sasa hivi zishazeeka. Uongo, ana jipya yule mzee. Nyinyi mnakubali wenyewe. Ikikaa mimi hapa dada Kipele, hapa Masoko, katikati nimetulia mwenyewe Jembe. Ai ai weye, uongo. Kwa nini msinipe kula?
Haya, baada ya kumsikiliza Jembe, naomba tumuachie Busara naye aseme ya kwake. Haji Nadi, karibu bwana Busara.
Haki ya Mungu kwanza. Watu wameniambia niwape ile salamu yangu.
Haki ya Mungu, unajua wakina Jembe ni wapumbavu. Yaani ukinichagua mimi Busara, yaani nakwambia haki ya Mungu, kipindi hiki utafurahi mwenyewe, maana awamu hii Jembe anasema nimeenda kijijini kuloga. Mimi nimeenda kujichua, yaani nimeenda kujifunza na sio kuloga. Eti ananiota mimi, hizo ni dalili za kushindwa. Unajua unapompa kula Busara, kwanza utafurahi, maana nakupa dondoo hata za mwalimu unazisikia. Mwalimu mwenyewe aliwahi kusema maneno haya.
Marekani, mwaka jana nilitembelea Marekani. Marekani walimsimamisha waziri wao mkuu kwa sababu ameonekana na kimada barabarani kabisa kabisa. Kamsimamisha akiwa ana maadili. Tunamtaka tangazaji atakayesimama katika kipindi awe na maadili kabisa.
Oi, ngoja, Marekani lini kuna waziri mkuu? Marekani kuna waziri mkuu? Mzee umechemsha na kula umekosa huyo. Samani Jembe, muda hujafika. Hebu kaa pembeni kwanza utulie. Endelea bwana Busara. Dogo anaanza kupaniki. Kwanza alininukuu vibaya mimi nilichosema. Hebu tumsikilize tena.
Mwaka jana nilitembelea Uingereza. Imefika Uingereza, waziri wao mmoja hivi walimfukuza kwa sababu ya kuonekana na kimada barabarani kabisa kabisa kabisa. Tunataka watu wenye maadili na miiko ya kuonekana kwenye TV, so anaonekana tu, anaonekana ovyo ovyo kabisa kabisa kabisa. Unamtizama mtu huyu unasema akipewa rushwa ili amrushe mtu fulani ampaishe, je, ataichukua hiyo hela na kuanza kutaja taja majina ya watu ovyo ovyo? Lakini kwa mtu kama huyu mzee wa busara, ukimpa kura hawezi akafanya ujinga kabisa kabisa, hata akiendesha kipindi katika maadili na miko. Sasa tukimpa Jembe hata tuletea maadili gani? Ana watu wanaokaa nao, anaokaa kikani kijiweni. Sasa kijiweni kuna pointi gani vijiweni huko?
Kaka mkubwa, mbona tunaingilia na maisha binafsi?
Kwanza subiri, huu ni muda wangu. Na mnadi kijana wangu Busara, naomba mumpe kura Busara kwa sababu Busara kwanza ana muonekano. Busara is a very handsome boy. Nikishika simu ya Busara kabisa, visista dua mama maskini ya Mungu wanamwambia Busara I love you. Sasa ukimpa sura Jembe, akionekana Jembe, hata kama mtoto hataki kunywa uji, akiona sura ya Jembe atalia na uji atakunywa atamaliza, maana ana sura ngumu, ana sura mbaya. Jembe nguo hazimpendezi, lakini Busara walivyobadilishiwa nguo mlimuona Busara alikuwa smart, ana body shape ile ya kiume kabisa kabisa. Sasa mtampa Jembe, sauti yenyewe imezeeka kama redio ambayo imeisha beti au umeme umekuwa mdogo, haina nguvu, sauti yake haina mashiko hata kidogo. Lakini Busara ana sauti ya kimahaba. Hata ukimsikiliza unavutiwa, unataka umwangalie tena. Bwana Busara, Watanzania wamekuamini, Watanzania wanataka, watakupa kura zote, Watanzania watakupa kura zote.
Eti mina Busara nani handsome boy? Jamani semeni yenyewe. Mina Busara nani mwenye mvuto? Busara na mvuto. Busara umepotea baba, kafuge ng'ombe. Mimi siwezi kwenda kufuga ng'ombe. Yaani wewe nakuomba urudie ile kazi yako ya kuuza pweza. Mimi nauza pweza. Huyu wa wapi huyu mzee? Kwanza pweza, uona ponda pweza. Mimi nikichaguliwa nitakuwa rafiki wa uza pweza. Yaani wauza pweza wote marafiki zangu, kwa mnipo kula zenu. Kaka mkubwa, tena mnukuu Nyerere. Hii huyu wa wapi? Wewe unasema unakubalika na watu wakina Nyerere sijui nini wale wale. Poa. Sasa na mimi huyu hapo huyu, sikia alivyokuwa ananisifia.
Zangu Watanzania, maskini ya Mungu, kwa upande wangu mimi ya kusema Jembe anafaa abaki katika kipindi, Busara aondoke. Watanzania tuungane katika kumpigia kura Jembe. Jembe ana mawazo mazuri. Jembe ni kijana ambaye kwa kweli ni taifa la leo. Au wazee wakae pembeni. Asanteni sana.
Oi, ongea, unajipya. Oya, timu Jembe, kama kawaida tunakutana kwenye vikao vyetu, mzee lazima tumwangushe, tupigie kula.
Haya, mpenzi mtazamaji, kampeni zinaendelea katika kurasa zetu za Facebook na Twitter @PilauTV. Kama unataka kumpigia kura Jembe au Busara, namba ziko hapo chini. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, nikutakie usiku mwema, alamsiki.
Yangu mimi naenda kwa Jembe kwa sababu Jembe kwenye kipindi kwanza namuelewa anazungumzia nini pale mada inapotolewa, lakini mzee wa Busara huwaga simuelewi chochote kile alichochangia. Kwa hiyo mzee wa Busara aende nyumbani tu akaelewa jukuu.